Wewe vipi? Inakuwaje unatoka kwenu huko unakuja kulala kwenye vibaraza vya watu? Vipi, umechanganyikiwa nini?
Dada, samahani sana. Mimi sio kichaa na wala sijachanganyikiwa akili. Nimekuja hapa nikiwa na akili zangu timamu. Lengo la kuja hapa mimi nilikuwa nahitaji niongee na Kiduchu. Na nimelazimika kulala hapa kwa sababu nilikuwa naogopa Kiduchu asiweze kuniacha na kuondoka Morogoro kabla sijazungumza naye. Kiukweli Kiduchu mimi nampenda sana na siko tayari kumpoteza, na ndio maana nimeweza kumfuata ili nizungumze naye. Kuna mwanamke ambaye amenikuta naye, kwa hiyo anafikiri labda niweza kumwacha yeye na kuwa na huyo mwanamke, lakini sio kweli. Yule mwanamke mimi wamenilazimisha tu, ila chaguo langu ni Kiduchu. Kwa hiyo tafadhali, kama inawezekana, basi naomba niitie ili niweze kuzungumza naye kuhusu hili. Please, nakuomba.
Makubwa. Kiduchu! We Kiduchu! Njoo, kuna mgeni wako.
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Gozi, tafadhali naomba uondoke. Mimi sina kitu cha kuzungumza na wewe na wala sina muda wa kukusikiliza. Kwa hiyo naomba tu uondoke.
Lakini mpenzi wangu Kiduchu, kwa nini unakuwa hivyo? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kutokana na kile ambacho kilichotokea jana. Yule mwanamke mimi wamenilazimisha tu. Sikupanga kumuoa, sikupanga kuwa naye pale ndani. Na unajua fika kiasi gani nakupenda Kiduchu. Sipo tayari kukuacha uende ukaolewe na mwanaume mwingine, hali ya kuwa mimi nina uwezo wa kukuoa. Kwa nini unanifanyia hivyo Kiduchu? Tafadhali Kiduchu, naomba usiende mbali na mimi. Bado nakuhitaji. Naomba usinifanyie hivyo tafadhali.
Hivi nafikiria mimi mtu mdogo eh? Yaani ni bora hata ningesimuliwa, ila nilijionea mwenyewe kwa macho yangu. Hivi utaongea kitu gani nikuelewe? Gozi, mimi siwezi kuendelea na wewe tena. Kama nilifanya makosa ni mara ya kwanza, ila kwa sasa siwezi kurudia tena makosa. Yaani ni bora niende huko nikaolewe na mtu nisiyompenda kulikoni wewe unaonyesha uchafu wako hadharani.
Lakini Kiduchu, si ungemsikiliza tu mwenzio? Yaani mwenzio ametoka huko, amekuja kulala hapa, lengo aje kuongea na wewe. Na pia ukimsikiliza vizuri, anaonekana kabisa ni mtu ambaye hana hatia. Maana kwa maelezo yake anasema kwamba huyo mwanamke amelazimishwa tu, lakini chaguo lake ni wewe hapo. Sasa kwa nini usimsikilize?
Dona, mimi sina kitu kingine cha kuongea naye, ila kama wewe unaongea naye ongea naye. Na kingine, unamjua mjomba vizuri, akiwakuta hapa balaa lake. Sasa kama unataka kuendelea kuongea naye, wewe endelea kuongea naye.
Ila kweli kakaangu, maana mjomba wetu ni mtu wa hasira sana. Mara ya kwanza bado nusu apate kesi ya mauaji, akihisi Ruda amemtorosha Kiduchu. Ingalikuwa Kiduchu ulikuwa naye wewe. Sasa kwa hichi ambacho unachokifanya, akija kugundua kuwa wewe ndio mhusika, atakuua kweli. Mjomba wangu mimi namjua vizuri. Kwa hiyo naomba uende kakaangu, usije ukatutafutia matatizo bure. Nenda.
Kiduchu. Sasa mjomba, wewe utapanda pikipiki hii, mimi naita pikipiki nyingine, tunaelekea stendi. Sawa?
Lakini mjomba, si ungeniacha mimi niende peke yangu? Kwani mpaka unipeleke?
Hapana mjomba, trip hii tunaondoka wote, mguu wako mguu wangu mpaka Morogoro. Panda pikipiki tuondoke.
Wanangu, nilofanya niwaite hapa, sijataka ili jambo lipoe. Na make kila siku Gozi Gozi. Mpaka nimefikia hatua ya kuwaozesha, ilionekana mnapendana sana. Sasa sielewi shida ni nini baba.
Leo kufanya wewe utoke nyumbani kwako uende kulala nje. Kuna nini?
Bi mkubwa, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua hapo mwanzo mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kwa hili jambo ambalo ulilifanya kwangu, kuniozesha mimi ndoa ya mkeka, kiukweli nimekutolea credit zote. Kwa sababu kiuhalisia mimi umenidhalilisha. Kama unajua mimi na binti yako tunapendana, kwa nini usituache wenyewe tufanye maamuzi? Kwa nini unatulazimisha kuingia katika ndoa ambayo hatujatarajia? Mimi kiukweli sijapenda. Kwa sababu wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umeyataka mpaka haya yote yanatokea.
Yaani kipindi chote hicho umempotezea muda binti yangu. Leo ndo unaongea maneno hayo? Sawa, wewe si jeuri. Wewe nenda. Binti yangu muache. Ndamalizana naye mwenyewe.
Lakini mama,
Lakini mama nini? Kelele huko.
Mama, mimi nashukuru sana kwa kuwa umetumia hekima kuliamua hili. Asante.
Umemwona? Umemwona alivyokuwa na dharau mshenzi huyu?
Mangi.
Kresha. Jamani Kresha, za siku.
Safi tu Mangi. Upo?
Mi nipo. Vipi na wewe, mbona huko?
Unajua nilivyomaliza chuo tu nilipata kazi na huku nakaa kwa mjomba wangu. Natoka hivi naelekea kazini. Muda bado najipanga ili niweze kupata chumba changu. Vipi na wewe, mbona huku?
Mimi huku ndo nyumbani. Nilipomaliza shule nilikuja huku kuishi na mama.
Okay. Lakini unajua nimekumisi sana Mangi. Nitamani hata tupate muda tuweze kukaa mimi na wewe. Tuongee kwa mapana zaidi.
Basi sawa. Kwa muda huu mimi naelekea sokoni. Ila ningeomba nichukue namba, tutawasiliana zaidi.
Hii ndio namba yangu. Make sure unanitafuta.
Poa. Haya, bye.
Bye.
Ehe, dada. Yule naye nani?
Yule anaitwa Kresha. Ndio alikuwa shemeji yako kitambo hicho.
Alikuwa shemeji yangu wa kipindi hicho. Ehe, ilikuwaje mkaachana?
Wala hatukuwahi kuachana. Yule tulisoma wote chuo, ila baada ya kumaliza yeye aliniacha mimi chuo. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kupotezana naye, kwa sababu yeye alienda Mwanza na sikujua nitampataje. Na kwa kipindi hicho chote hakuna aliyemwacha mwenzie, ila mawasiliano ndio yaliotutenganisha.
Kwa unataka kusema bado una mpango naye?
Ila naye kwa umbea, mimi sijui.
Haya, twende.
Wewe muongo wewe.
Kwa niamini kabisa.
Wewe ni muongo. Tena muongo mkubwa, kwa sababu nani ambaye hakujui chuo ulikuwa muongo?
Unajua chuo tulikuwa tuna akili za kitoto sana. Sasa hivi tumeshakuwa. Kwa hiyo zile akili za kitoto tushaziacha. Kwa sasa mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo usimfikirie kesho wa chuo ndio kesho wa sasa. Hapana.
Okay. Anyway, tuachane na hayo. Unajua nini Kresha? Mimi siamini kama bado unanipenda. Kwa sababu ni kipindi kirefu sana tangu tumepotezana chuo. Maana kwa kipindi hicho chote ulichokuwa Mwanza, Pengine labda umeanzisha mahusiano, upo na mtu mwingine, pengine mimi unataka kunichezea tu.
Mange, bado nakupenda. Na sio kukupenda tu, nakupenda sana. Huwezi amini Mange, kwa kipindi chote ambacho tumepotezana mimi na wewe, nilikuwa nakufikiria sana. Nilikuwa nawaza ni jinsi gani tunaweza kuonana tena mimi na wewe ili tuweze kurudisha mapenzi yetu kama zamani. Lakini leo imekuwa kama Mungu tu ametukutanisha mimi na wewe. Labda nikwambie kitu. Kiukweli nimefurahia sana kuonana na wewe tena. Na ninakupenda sana Mange.
Hata mimi nakupenda pia. Unajua nini? Nimefarijika sana na maneno ambayo umeniambia. Yaani sijui nielezeje. Naomba nikuombe kitu. Kama kweli unanipenda, mimi ningeomba uje nyumbani kwa wazazi wangu. Uje ujitambulishe, ufuate taratibu zote, mwisho wa siku niweze kuwa mke wako.
Labda nikwambie kitu kipenzi. Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo. Hata usingeniambia, ningefuata taratibu zote. Imradi wewe mke wangu.
Kweli?
Yeah. Kweli? Kwani uniamini? Hebu kunywa basi. Kunywa.
Sawa. Lakini japo hujui kuniuliza jina langu. Mimi naitwa Kiduchu. Kiukweli hayo ni maneno ambayo nilikuwa nikiyasubiri kwa muda mrefu sana. Maana hata mimi nilikuwa na hisia na wewe. Yaani nilikuwa nikikupenda sana. Ila nilikuwa nashindwa kukwambia.
Kiduchu mpenzi wangu, unajua nimekuwa nikiteseka sana kipindi chote ambacho haupo karibu yangu. Kiukweli leo nimefurahi sana kukuona, maana sijategemea kama nitakuja kukutana tena na wewe. Nilikuwa katika kipindi kigumu sana. Kiduchu, hivi unajua kama nakupenda? Kwa nini umeamua kwenda mbali na kuniacha? Kwa nini umeamua kwenda mbali na upeo wa macho yangu Kiduchu, wakati unajua kabisa kwamba wewe ndo furaha yangu? Tafadhali naomba usiondoke tena. Naomba usiniache Kiduchu.
Wewe kaka una shida gani wewe? Yaani kuna tu hapo bia moja ushalewa tayari, unaanza kunishikashika. Wewe kaka sikiliza. Sio kila mwanamke unamwona yupo ubani malaya. Kuwa na heshima. Mimi sio kama wanawake wako leo wazoea. Kwanza naomba pesa yangu niondoke. Naomba hela yangu bwana niondoke.
Basi sawa, mimi naona nikuache. Next time tukionana nitakupatia zawadi uliyotaka.
Sawa, ila nitakumisi.
Oh. Hata mimi nitakumisi pia kipenzi.
Bye.
Oh.
Zingzong kichwani paka pa kushika misi paoni nesi nipo kwa ndoto, kumbe nipo duniani. Mana kweli picha ndo najiona mimi, yangu huruma umeupoza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo, najuta bora ningekataa, changu kelele kimenipoza, mana nkajua ziba ufa, kumbe najidanganya. Mana jomba bovu leo limenangukia, kafia geto, mchumba kafia geto, mchumba kafia geto,